One SK News.
Na mtazamaji wa 1SK News, karibu tena katika kipindi chetu maalum kabisa cha Kata Yangu Maendeleo Yangu. Leo tupo katika kata ya Kamuli ambapo moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na diwani wa kata hii. Yeye atajitambulisha alafu atatueleza yale ambayo yamefanyika katika miaka minne sasa kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2024. Kwa hiyo kwa takriban miaka minne sasa atatueleza shughuli zote zilizofanyika katika kata yake zinazohusisha maendeleo chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa, karibu sana, uanze kujitambulisha alafu twende moja kwa moja sasa ukatuelezee miradi ambayo iliyotekelezwa katika kata yako kipindi cha miaka minne sasa kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2024. Karibu sana.
Asante sana mwandishi wa habari. Kwanza napenda kujitambulisha majina yangu. Jina langu ninaitwa Jonas Twegumya Vedasto, diwani wa kata ya Kamuli, diwani ambaye nimekuwa madarakani tangu mwaka 2005. Lakini kwa sasa nitazungumzia miradi ambayo imetekelezwa kwenye hiki kipindi cha mwaka 2020 hadi 25. Na maana kwenye hiki kipindi ni miaka minne tangu tumeanza kazi. Ndugu mwandishi wa habari, kwanza nianze kwa kuwashukuru wananchi wa kata yangu ya Kamuli ambao walinichagua na kuniweka madarakani kwa kiongozi wao. Lakini pili ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ametuongoza vizuri na kutupa fedha za kutosha za kufanya miradi ya maendeleo kwenye kata zetu. Na tatu ni kushukuru wewe pia ambaye umekuja kuangalia ni namna gani tunafanya miradi kwenye kata yetu ya Kamuli. Nianze na miradi ya maendeleo. Miradi ya maendeleo ambayo imetekelezwa kwenye hiki kipindi, nitaanza na sekta ya elimu. Kwenye sekta ya elimu naanza na shule ya msingi Rwabegaga. Kwenye shule ya msingi Rwabegaga nimejenga vyumba vitano vya madarasa kupitia mpango wa Boost. Nimejenga vyumba viwili vya madarasa kupitia mpango wa Jambo Bukoba na vyumba viwili vya jamii. Na hivyo vyumba vyote vimekamilika isipokuwa hivi vya jamii pamoja na Boost na vya Jambo Bukoba ndivyo viko katika hatua ya ukamilishaji. Ndugu mwandishi wa habari, vyumba 9 vimejengwa kwenye kipindi kwenye hiyo shule moja. Lakini vile vile kuna vyoo vimejengwa matundu 8 kwenye hiyo shule ya msingi Rwabegaga kwa fedha za halmashauri ya wilaya ya Kyerwa, na vyumba 8 vile vile vimejengwa, matundu 8 yamejengwa nayo yamekamilika kupitia nguvu ya jamii. Kwa hiyo ni matundu 16 yamejengwa kwenye kipindi kwenye shule moja peke yake. Lakini shule nyingine ni shule ya msingi Nyakatabe ambako tumejenga vyumba viwili vya madarasa navyo vimekamilika kupitia fedha za halmashauri ya wilaya ya Kyerwa. Na matundu vyoo vitano, matundu 5 ambayo yako katika hatua ya ukamilishaji. Shule nyingine ya msingi ya Kamuli ambayo tumejenga vyoo vya walimu matundu 2 kwa nguvu ya jamii vimekamilika. Tumejenga kisima vile vile cha maji chenye lita 90,000. Ni fedha hizi zimetoka halmashauri ya wilaya ya Kyerwa, nacho kimekamilika. Kuna shule nyingine ya msingi Mshisha ambayo ni shule shikizi. Ai, Mshisha sio shule shikizi, ni shule ya msingi ambayo tayari ishakamilika. Kuna choo matundu 8 yamejengwa na kukamilika. Fedha hizi imetokana na nguvu ya jamii, lakini vile vile tumesapotiwa na mfuko wa jimbo, navyo vyuo vimekamilika. Vyoo. Shule ya msingi Shikizi Kantaga kuna vyumba viwili pamoja na ofisi moja ya walimu tumeijenga kwa nguvu ya wananchi, na vile vile tumesapotiwa na mfuko wa jimbo kidogo, navyo vimekamilika. Kuna vyoo matundu 4 vimejengwa kupitia fedha za halmashauri ya wilaya ya Kyerwa. Kuna vyoo matundu 2 vimejengwa vya walimu navyo vimekamilika. Fedha tumezipata kutoka halmashauri ya wilaya ya Kyerwa kutokana na mapato ya ndani.
Kuna shule ya msingi shikizi vile vile Mukashenyi, vyumba viwili na ofisi moja ya walimu navyo vimejengwa na kukamilika kupitia nguvu ya jamii pamoja na sapoti ya mfuko wa jimbo. Lakini vile vile tumejenga vyoo matundu 6 ambavyo sasa hivi tuko tunaendelea kujenga. Fedha hizi zimetoka halmashauri ya wilaya ya Kyerwa kutokana na mapato ya ndani. Tuna shule ya sekondari Kamuli. Shule ya sekondari Kamuli tumejenga vyumba 10 kwenye hiki kipindi na vyote vimekamilika. Tumejenga vyoo matundu 8, nguvu ya jamii navyo vimekamilika, lakini tumejenga vyoo vile vile matundu 12, fedha ambazo zimetoka halmashauri ya wilaya ya Kyerwa. Vile vile jamii tumechangia pale, wamenunua computer printer pamoja na photocopy machine. Tukiingia upande wa afya, kuna kituo cha afya cha Kamuli ambacho tuna visima viwili vya maji. Kisima kimoja kinachukua 90,000, lita 90,000, na kisima kingine kinachukua lita 100,000. Lakini vile vile tumeweza kupata mradi wa umeme wa sola ambao tulisapotiwa na shirika la Mavuno ambalo thamani yake ilikuwa ni milioni 64. Vile vile serikali kuu imetusapoti, imetuletea generator kubwa ambayo imenunua milioni 75, nayo iko pale kituo cha afya Kamuli. Vile vile tumepata x-ray ya meno na kiti chake, vyote vimeletwa, vimetoka serikali kuu. Jengo la kusubiria wagonjwa ambalo sasa hivi halmashauri ya wilaya ya Kyerwa kupitia mapato ya ndani wametusapoti milioni 7, na sasa hivi tuko tunasubiri ramani kwa ajili ya kuanza ujenzi, na nguvu ya wananchi vile vile watachangia ili tuweze kukamilisha hilo jengo. Kuna ukarabati wa nyumba ya mganga vile vile tumeikarabati, tumejenga vyoo matundu 4 ambayo vile vile hizi fedha tumezipata kutokana na serikali kuu. Kwa upande wa barabara, kwenye kata yangu nina mtandao wa barabara zipatazo 7. Barabara hizi 7 zote zina urefu wa kilomita 76. Hizi barabara zimekuwa zikitengenezwa mara kwa mara, lakini wakati mwingine zilikuwa zikitengenezwa kwa matengenezo maalum. Kwa upande wa umeme tunavyo vijiji vyetu vitatu na vijiji vyote vimeshaingiziwa umeme. Vitongoji tunavyo 18, lakini kati ya hivyo vitongoji 18 ni vitongoji 9 ambavyo tayari vimeshaingiziwa umeme. Upande wa kilimo jamii ya Kamuli imehamasishwa ikiongozwa na mimi pamoja na kushirikiana na wenyeviti wa serikali za vijiji. Tumeihamasisha jamii ili waweze kupanua mashamba yao na waweze kulima kibiashara. Wanalima mazao ya aina mbili, kuna mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara. Kata hii inazalisha ndizi kwa wingi, vile vile inazalisha kahawa kwa wingi. Mazao mengine ambayo tunazalisha kwenye kata yetu, kuna maharage, kuna mahindi, kuna karanga, kuna mihogo, kuna njegere, kuna mihogo. Na haya mazao yanatumika kama mazao ya chakula, lakini wakati mwingine yanatumika kama mazao ya biashara. Kwa upande wa mifugo, sisi kwetu hapa tuna mbuga ya wafugaji kwenye eneo letu la kata ya Kamuli. Wakulima wangu ndio hao walio wengi wanakuwa ni wafugaji kwenye hilo eneo. Tunaendelea kufuga, tumehamasisha jamii kwa kutumia wataalamu tulionao, wataalamu wa ugani, kufuga kikisasa. Na mifugo tulionayo kwa sasa kwetu, tuna mifugo ambayo imeboreshwa na tunafuga kikisasa. Tumeweka hamasa vile vile kwenye vikundi. Vikundi kwenye kata yangu tumevihamasisha, kila kikundi kimejitahidi kadiri ya uwezo wake. Wanakuwa wanakopeshana, kila mtu anapokuwa na shida anamkopesha mwenzake, lakini mwisho wa mwisho wanakuwa na faida wanayoizalisha, na mwisho wanapofikia mahara wanagawana ile faida. Kwa hiyo kwenye kata yangu fedha tunazozipata wakati mwingine za mgao ule wa 10% kutoka halmashauri ya wilaya ya Kyerwa kwenye vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana na watu wenye ulemavu, tunazitumia vizuri zinapokuwa zimetokea kwenye hivyo vikundi ili ziweze kuwasaidia wananchi wetu waweze kuondokana na umaskini. Kwa ufupi, kwenye kata yangu Hayo ndiyo mambo yametekelezwa, lakini yako na mengine mengi ambayo tumeyatekeleza. Tunashukuru sana kuja kututembelea, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutusapoti, kutupa fedha za miradi ili iweze kusaidia wananchi wake na ni wananchi wetu vile vile ambao wanatunga mkono. Nakushukuru sana.
Asante sana mtazamaji wa One SK News, kama ambavyo ulivyokuwa unatufuatilia na kujua yale ambaye Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kamuli aliyoyatekeleza katika kipindi cha miaka 4 sasa, ili kufika mwakani 2025 basi kipindi hiki kitakuwa kimekamilika, lakini sasa amebakia mwaka mmoja. Sasa mheshimiwa, vipi kama wananchi watakupa ridhaa, unatarajia kufanya nini? Maono yako ya mbeleni, wananchi mwaka 2025 wakasema hapana, bado tunamhitaji diwani wetu. Hebu tueleze sasa matarajio yako ni yapi?
Ndugu mwandishi wa habari, wananchi wangu, kuna kipindi nilifika mahali nikawa nimewaambia kama nahitaji kustaafu, lakini wananchi wameniomba niendelee angalau kipindi kingine kimoja, na kweli kama watanipa ridhaa ya kuendelea kuongoza kwenye hiki kipindi, yako mambo mengine mengi ninayowafikiria kuyafanya kwenye kata yangu ili iweze kupata maendeleo. Kwa mfano, kuna kijiji cha Rwabigaga akijawa na zahanati, wanatumia kituo cha afya hapa Kamuli. Nina mpango wa kujenga zahanati kituo cha kijiji cha Rwabigaga. Lakini shule ya Rwabigaga ina shule moja ya msingi ambayo inachukua wanafunzi zaidi ya 1300. Nimeisha panga maeneo na jamii imeisha kubali, tumeishaweka baadhi ya vifaa vya asili. Tunataka kujenga shule za msingi pale Rwabigaga na zenyewe mbili. Vile vile kwenye ile eneo kuna barabara nyingine ambazo zinaingia ndani kabisa huko vijijini ambako kunapatikana mazao mengi ya chakula pamoja na ya biashara. Nina mpango wa kupanua barabara kwenye kata yangu ili mtandao wa barabara uwe ni mkubwa, ziweze kuingia kwenye maeneo ya huko vijijini ambako kuna uzalishaji mkubwa wa mazao ya biashara pamoja na mazao ya chakula. Lakini vile vile kwenye maeneo yangu haya wananchi vile vile ninataka kuhamasisha hata wafanyabiashara wanaofanya biashara kwenye hili eneo. Tunahitaji kutafuta wataalamu wanaojua biashara ili tuwafundishe ni namna gani wanaweza kufanya biashara kitaalamu kuliko kufanya biashara kiholela. Kwa hiyo nina mpango mpana, yapo na mengine mengi ambayo ninafikiria tutakapokuwa imefikia wakati wananchi wamenipa ridhaa, ninafikiri nitawafanyia mambo ambayo ni makubwa zaidi kuendeleza hata haya yaliyopo ili yaweze kuonekana yanaleta maendeleo kwenye eneo letu la kata ya Kamuli.
Asante sana mtazamaji, kama ambavyo ulivyomsikia hapa Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kamuli ameeleza mambo ambayo yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 4 sasa kuanzia mwaka 2020 mpaka 2024, lakini pia mwakani anakwenda kumaliza muda wake, na amesema wananchi wakimpa ridhaa basi mipango ndio hii ambayo umeisikiliza. Mimi nikushukuru sana kwa kutufuatilia. Naitwa Michael Ngalia, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.
One SK News.